Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Bado tunaendelea kwenye kitabu chetu Al-Usulu Athalatha, na tulifikia sehemu ambayo narudi nyuma kidogo, inasema i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna. Tukasema la kwanza, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilaina rasula faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Wadalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasul faakhadhnahu akhadha wabila. Hapo pote tushapasoma, si ndio jamani? Tukasoma athania, masala ya pili, anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Wadalilu qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Leo tunakwenda athalitha, masala ya tatu, si ndio jamani? Anna man ataa rasula wa wahada Allaha la yajuzu lahu muwalatu man hada Allaha wa rasulahu walau kana aqraba qarib. Wadalilu kwani wameandikwaje? Naam, wadalilu qawluhu ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, al-aya. Leo tutaanza kusoma anna man ataa rasula, katika mambo ambayo ni lazima tuyajue. Jambo la tatu, kwamba atakaye mtii mtume wa wahada Allaha, na akampwekesha Allah. Umesikia hizo sifa? Kumtii mtume na kumpwekesha Allah. Umeona moto umekwenda eh? Hichi kisomo ndio kinakuaga eh. Sasa tuko tunaongea hakuna, lakini tukianza tu kuzungumzia aqida tauhid, shetani hana amani. Na msikitini Jumatano, Jumatatu, Jumanne ilikuwa pale 13, ilikuwa ni hivi hivi, naanza tu darsa moto ukaenda, kina Allah baadaye akauleta. Naam, anna man ataa rasula, hakika atakaye mtii mtume. Na hichi tulikifasiri darasa la wiki iliyopita, kumtii mtume katika kufanyaje? Kumtii mtume katika yale aliyoamrisha, kujiepusha yale aliyokataza, kumsadikisha katika yale aliyoyasema na kumkubali, kumwamini. Tuliyazungumza hayo. Hapa anatuambia anna man ataa rasul, hakika atakaye mtii mtume kisha wawahada Allaha, na akampwekesha Allah, la yajuzu lahu muwalatu, haimjuzii kwake muwala. Muwala ni yale mapenzi ya hali ya juu. Yaani unamfanya mtu ni mpenzi wako, ni rafiki yako wa ndani, na siri zako unampa. Haijuzu kwa mtu mwenye kumtii Mtume na kumpwekesha Allah kuweka mapenzi ya hali ya juu. Man hada Allaha, wale waja kumpenda yule ambaye mwenye kumpiga vita Allah na mtume wake, haijuzu. Kisomo cha leo hichi, mapenzi yako yakoje, yamesimamia wapi? Kisomo cha leo hichi. Walau kana aqraba qarib, japo awe ndugu yako wa karibu, haijuzu. Hatukukatazwa sisi kushirikiana na watu, kuamiliana na watu, lakini ni vya juu juu. Ama kumfanya mtu ambaye unamjua kwamba huyu ni mpinzani wa Allah na mtume wake, haijuzu kumfanya kuwa ni rafiki ule wa ndani, eti mnanyimana usingizi. Ushahidi kauli ya Allah tabaraka wa taala, la tajidu qauman yu'minuna billahi. Tunaanza kwanza, twende tunasherehesha. Anna man ataa rasula, hili jambo masala ya tatu, mimma yajibu alaina ilmuhu, mambo ambayo ni wajibu kwetu sisi, ni lazima kwetu sisi tuijue. Alwalau walbara, alwalau walbara, alwalau walbara. Haya maneno wiki kesho nitayauliza kwa Kiarabu. Alwalau walbara, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana au kukataana kwa ajili ya Allah. Hichi kisomo kisha kufa hichi katika umma, kisha kufa katika umma. Akatwambia Al-Alama Ibn Uthaymeen kwamba haya maneno mawili alwala walbara aslun adhimun, ni asili, msingi mkubwa katika dini hii ya Kiislamu. Jaat fihi nususul kathira, pamekuja ndani yake aya nyingi na ahadithi nyingi. Miongoni mwa hizo aya, ya ayuha alladhina amanu, yani ni Suratu Ali Imran aya ya 117. Hii nataka kusoma Suratu Ali Imran aya ya 118. Naam, pana 17, 118, Suratu Ali Imran. Allah anasema ya ayuha alladhina amanu, enyi mliye muamini Allah, la tattakhidhu bitanatan, msiwafanyi warafiki wa ndani, rafiki yule ambaye eti mnanyimana usingizi, msiwafanyi hao. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, mkawafanya wale watu ambao sio miongoni mwenu, sio Waislamu, wewe unawafanya ndio rafiki wa ndani, eti mnanyimana usingizi. Usiona ule mama tu shehe amekosa tu shahada. Amekosa shahada je? Ni kafiri sio kafiri? Akosa tu shahada tu, zaka anatoa, swala anaswali. Tuache maneno maneno ya Kiswahili Kiswahili ya kupia kopia watu. Kuna vimaneno maneno vingi tumevikuta vikuta mjini na watu wanavivamia hivyo hivyo tu. Unakutana mtu yuko anaongea tena, lile jambo ni Mungu na maombi. Sikia huyo Mungu anakusudia ni nani? Ni Allah. Umchange mpaka na maombi, yani yeye hatoshi. Acheni vitu vya kupokea ya kukopia kopia maneno maneno tu. Kila panatokea maneno navamia. Muislamu hawi kama vile bendera, kuwa na msimamo. Vimaneno maneno vya mjini achana navyo. Msiwafanyi marafiki wa ndani watu ambao wasiokuwa miongoni mwenu. Kwa nini? La yaalunakum khabala, kwa kuwa wao Hawachoki kukufanyeni vitimbi, wahakikishe mpaka wamekuangamizeni tu, hawachoki. Hata mpendane wewe rafiki yako Mkristo na nini na nini na kila kitu ni vya juu juu tu, roho yake anajua yeye ni Mswahili, iwe iwevyo, anajua huyu ni Mswahili tu. Sasa wewe unajitia tule mama, nakwambia nikiwa no, ushauri wangu naupataga kwake, astaghfirullah. Aje umekosa Muislamu, alafu uone kwa gisi hatujiamini, unamsikia Muislamu atetea wa mama wa Kiswahili. Mimi sitaki na rafiki, sifanyage urafiki na mama wa Kiswahili, unafanya urafiki na mama wa Kikristo. Unaona hii tu maneno ya ajabu ajabu. Ndio unasikia mtu, mimi siwezi nikaishi Buyenzi, Waswahili Waswahili tu, afadhali Ngagara Ngagara kwa Kristo wa Kristo. Tujiamini, dini yetu ya Kiislamu ni dini ya sheria na tabia. Wallah, haiwezekani tu wale wako watushinde, mustahil, haiwezekani. Labda wewe ndio umeshindwa, wewe ndio umeshindwa, unataka sasa kujumlisha wengine wote. Allah ametukataza na Allah ametukataza tuwafanye warafiki wa ndani wale wasiokuwa miongoni mwetu. Kwa nini? Kwa kuwa wao hawapumziki, hawatachoka mpaka watufanyie mambo kutuangamiza tu. Kwa hivyo usiwafanye kuwa ni wanani marafiki wale wa ndani. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Suratul Maida aya 51. Suratul Maida aya 51. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah, la tattakhidhu lyahuda wan nasara awliya. Allah anatuwekea wazi, enyi mliyeamini msiwafanye Mayahudi na Wakristu kuwa ndio warafiki yenu, mnawapa siri warafiki wale wa ndani, eti mnanyimana usingizi. Hapana, Allah ametukataza. Baaduhum awliyai baad, kwa kuwa wao ni marafiki wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe ni marafiki. Ikitokea jambo la kutupiga vita, Mayahudi na Wakristo wanakuwa kitu kimoja kutupiga sisi vita. Yeah. Allah akasemaje? Sikiliza maneno, waman yatawallahum, na atakayewafanya hao Mayahudi na Wakristo na wacheza mizuka wapiga ramli, atakayewafanya hao kuwa ndio warafiki wake walinzi, warafiki wa ndani. Waman yatawallahum minkum, atakayewafanya hao kuwa ndio warafiki ambao wananyimana usingizi miongoni mwa hao Wakristo na Mayahudi na washirikina. Allah akasema fa innahu minhum, huyo atahesabika ni miongoni mwao, huyo atahesabika ni miongoni mwao. Usishangae anakuwa anatoa siri za Waislamu anawapelekea makafiri kule. Wanakutizamia kama mshahara, lakini siku ya kuangamiza Uislamu na hawatoweza, lakini na wewe hawatakuacha maadama haujaingia kanisani. Unajua aracharu Muswahili ni wale wale Waswahili hao ndio wanatuitaga sisi. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalim. Nasikia kisa Allah amewakalifia watu Muislamu mwenye kupendana na wasiokuwa Waislamu, yale mapenzi ya ndani. Mnaweza ukafanya na biashara, si ndio jamani? Unaenda unarangua vitu lakini lako liko hapa. Ukimtazama unajua ni wale wale. Lakini biashara mnafanya na kuna wenye wako ni waadilifu, unamwachia hela na nini, biishie hapo hapo tu. Sio mpaka unakuwa na nilikuwa na jana nimegombana na mume wangu, nilikuwa nataka unishauri. Hakushauri, anza akaanza Bwana Yesu alisema, ndio si ndio ushauri atakupa? Wakupeleke Biblia, usendi huko. Usendi huko. Ndio maana mapenzi yetu yamesimamia wapi? Unaona kuna suala eh?
Hivyo mtu akikuuliza wewe, wakati ulipoolewa mme wako ulimpendeaga nini? Mnancheka eh? Aye choko yenu ishanipa majibu. Ni kweli ni Muislamu na anasali. Watu wengi wanatizamaga hivi. Kwanza hicho kimoja tu, hata wazazi wengi, huyo mchumba wako anatuambia anasali, yeye anasali, alhamdulillah. Basi kuna wanasali na wavuta bangi wako wanasali sala tano na ni mlevi, na kuna wengine na visimamo vya usiku na ni mfumo. Haitoshi, chunguza hiyo vitu vyote. Mpende mtu kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sasa leo mko pamoja. Natoa mfano mdogo. Mme wako amefanya jambo la kukuchukiza, unamwekeaga maji ya koga. Sikwambia mtoe majibu. Majibu mimi nayajua. Majibu mimi nayajua juu wengi si mashtaka wanatuleteaga makesi mengi tunayapita. Kina mama wengi akigombana na mme, mazuri aliyokuwa anamfanyia anayasimamisha. Mme anatoka kukazi, hakuna maji ya moto leo. Na fulani mbona maji kaweke na wewe. Suala langu, ulipokuwa unamwekea maji ya moto, kwanza ulitaka umfurahishe nani? Kwa kuwa wewe ulikuwa haumtizami Allah, ulikuwa unamuona tu mme wako, ndio maana umeifanyaje? Umeviacha. Lakini kama ulikuwa unaifanya kwa ajili ya Allah, pamoja na kuwa amekukosea aje, hautoacha kumfanyia mema kwa unataraji malipo kwa nani? Wewe kwanza na Allah, mimi nafanya haki zake nazimpa, japokuwa za kwangu hazinipi. Mtaweza hapo? Question mark wanasema Waingereza hapo. Wewe mwenyewe jitazame tu. Wiki jana, unakumbuka wiki jana saa mlishwana ilikuwaje? Na kukumbusha tu ile saa mlishwana ile siku ilikuwaje? Tizama. Bali wengine na chakula unakipika ulidoga, unapika chakula tu, kama ingekuwa sio watoto wangu angekula leo, na kile chenye wamekiweka pembeni unaongeza na chumvi. Mme anakula na fulani, mbona chumvi nyingi? Sasa tupendane kwa ajili ya nani? Mwanachuoni mmoja, dada zangu, alijiwa na mzee. Mzee akamwambia, mimi na binti yangu nataka naona wachumba wanakuja, nimpe mchumba gani? Akamwambia, mtafutie mchumba mwenye sifa mbili. Sifa ya kwanza, anampenda Allah na anampenda huyo binti yako. Akaambia, kwa nini? Akasema, maadamu anampenda binti yako atamkirimu, si ndio jamani? Si mpenzi wake? Siku mapenzi yataisha, hatomdhulumu kwa kuwa anamuogopa nani? Allah. Mnaona mapenzi? Jitizame sana wewe ukoje, jitizame ukoje kwa mme wako. Dada zangu, maisha duniani ni ya muda mfupi sana. Usivuruge akhira yako kwa ajili ya dunia. Kuna waume wakatili. Yaani mwanamama aliwahi kuja kunielezea mpaka nasikia hasira iko hapa, nikalani shetani. Yaani nikamwambia, hayo unayosema ni kweli? Akasema, Sheikh, nimpigie simu nimuite aje hapa, chukua namba yake mpigie niyaseme mbele yake. Na kweli unamuuliza mwanaume ati aliyosema yote ni kweli Sheikh, Allah tu anisamee tu basi. Yaani chukua ni vitu simple simple tu kawaida tu. Katili katili. Lakini mtoto mwanamke wallahi alikuwa anafanya maajabu. Anamwachia rasio franga 200, 2000, 2000 francs, nitakuja kula saa 6. Anaambia usijali mme wangu.
2000 utanunua makaa ya ngapi? Ununue nini? Ununue nini? Lakini mtoto mwanamke anaambia shehe, mimi nampenda mume wangu na namuogopa Mola wangu, ni zawadi Allah amenipa. Naambia sasa dadangu, unafanyaje kwa 2000? Mimi mwenyewe kwa sielewi. Alinifunguaga macho mtu mwanamke. Unafanyaje 2000? Eti jamani, anakuja anakula bien. Eti naenda nanunua rowe la 1000, nanunua maharage ya mama ntilie ya 500 na kikombe cha chai cha 500. Astaghfirullah. Na katakata lile roho vizuri, nalipanga kwa ustadi, kwa vizuri kabisa, na tumaharagi na tuweka mkasahani kazuri, ile chai na igawa mtu vikombe twetu tudogo tudogo, na mkaribisha mlangoni, karibu mume wangu, karibu karibu, mpaka kwenye meza, na mnawisha, tunachangia 2000 francs bu. Mimi najua mweye mko mnanibisha mroho, mkitaka mbishi. Aa, mweye mnatafuta kisiki ni kwae. Geukeni dada zangu, geukeni. Dunia tuna muda mdogo, jikazeni. Salamu alaikum. Rejeeni mkisomo, rejeeni mkisomo. Naona mmesirika, ndio maana mko mnaongea mwenyewe. Naviona hichi kisomo hichi, kupendana kwa ajili ya Allah sio mchezo. Mwa mnaanza mnakiimbaga tu pale kaswida tu, tupendane tupendane jamani Islamu, mnaanza bila shaka hapo hapo tu. Dini yetu sio mwimbo, sio mwimbo. Maneno na vitendo. Wallahi, alwala, kupendana kwa ajili ya Allah. Wako hao watu kweli hao? Wako, lakini ni wadogo. Ni kweli, hatuwezi kusema wapo, wapo, wapo. Maulizo utajibu baadaye inshallah. Mimi nimetoa mfano 2000. Huu wakati wetu hata kuachia 5000 hazienei, lakini 5000 unaweza kazifanya mkala nao watoto. Lakini mwaya akikuachia nazo unarudilia kwa shekhe, na kale kanoti unaenda unakashikia kwenye incha hapa hivi, shekhe, salamu alaikum, jamani, rudieni mkisomo. Kanoti unakashikilia hapa kwenye incha, shekhe, 5000 kake ndo aka ndo kenye ameniachia aka na kaacha hapa kwako wewe shehe, ujue kisi utafanya, atakuja ichukue hapa na maneno ya kashfa chungu tena. Na watahadharisheni dada zangu, dunia ime tunakwenda emo leo. Allah akikuruzuku mme uramubunga bunga, mshike imara. Watu wanaona unamchezea, kuna wenzako pembeni, wako pembeni, wamekaa chonjo, wanasema Waswahili. Wewe fanyie tu mchezo tu, na kwenda na kwenda kwetu, unatoka unakwenda. Hiyo hiyo siku ule ule rafiki yako ndo anapita pale, salamu alaikum, hakuna nguo chafu nikufulie. Mchimba kaburi. Hey. Utashtuka, unasikia tu hongera mwanangu, harusi imeingia. Wallahi shehe, sikutegemea, alikuwa rafiki yangu. Unataka fanyaje? Ulitaka fanyaje? Wewe umepewa dhahabu unaichezea. Chungeni sana jamani, siku tunazoingia emo ni siku nzito, dada, mbielewe hali ya mazingira. Mtume amesema kiama kitosimama isipokuwa mpaka itafikia wanawake 40 wanaenda nyuma mwanaume mmoja. Ama vita, nendeni fata historia kule nani Ukraine, wanaume wenye wamesha kufa kule. Kuna kisomo niko nakiandaa kuwazindueni nyinyi. Tunaona wanawake duniani, wa kwanza ni mwenye yuko na mme, wa pili mwenye alifiliwa na mme, wa tatu mwenye aliachika, Waine mwenye alijitoa, watano hana mme, kama vile binti au mwingine. Mmesikia mwenye anaume mwao watano ni wangapi? Mwao watano mwenye yuko na mme ni wangapi? Mmoja tu. Ambaki wangapi? Ambiski lakini ambiski jamani, bizoeeni na bisikuvurugia akhira yako. Chungeni hilo neno jada zangu, wallahi kwa ajili ya Allah tunawapenda, bisikuvurugii naona mmesirika tu, biache cha tuendelee. Naona hamsemi hata kusema, wengine wameshatafuna meno hapa. Tuko mkitabu chetu kupendana kwa ajili ya nani? Ya Allah. Muhimu kabisa dada zangu, muhimu. Allah anatuambia, tunafasiri aya ngapi watu wenye vitabu? Unaniuliza dadangu. Al-Maida aya ya 51. Hiyo nyingine nasema mimi bado sijafikia. Allah tabaraka wa taala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi mliomwamini Allah msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa ndio rafiki mlinzi, rafiki ambaye mnanyimana usingizi, ba'dhum awliya ba'd, kwa kuwa wao kwa wao ni marafiki wale wa ndani. Waman yatawallahum minkum, atakayejifanya ni rafiki wa ndani pamoja na hao, fa innahu minhum, huyo atahesabiwa kwamba ni miongoni mwao. Kwa nini? Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Aya nyingine katika Suratu Al-Maida hiyo hiyo aya 57, msikilize Allah tabaraka wa taala anavyosema, ya ayuha alladhina amanu. Bado wanaitwa wale wenye kumwamini Allah. Wako wapi jamani? Wako wapi wenye kumwamini Allah? La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban, msiwafanyi marafiki wa ndani wale ambao wamefanya dini yenu kuwa ni upuuzi na mchezo. Minalladhina utul kitabu, miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Wanachukua dini ya Kiislamu ni dini ya warozi, ni dini ya warozi, dini ya wachawi na nini. Wewe ndio unamfanya rafiki huyo, Allah anakukataza. Minalladhina utul kitaba min qablikum, miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu. Wal kuffar, na makafiri. Sikiliza hapa, pametajwa kundi mbili za makafiri. Kuna makafiri wa kitabu na makafiri ambao hawana kitabu. Mayahudi na Wakristo ni makafiri wenye wako na kitabu. Kuna wale sawa pagani wenye sio Waislamu, sio Mayahudi, sio Wakristo, hao ni makafiri wenye hawana kitabu. Msiwafanyi aulia au ule rafiki wa ndani. Allah akasemaje? Wattaqullaha, muokopeni nani? Allah. In kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waaminifu. Kupendana kwa ajili ya nani? Hicho kisomo dada zangu. Sasa mwenyewe tuseme rafiki zako mkoje? Ona Bi Asia imraatu Firaun, mke wa Firaun, walioana na Firaun wote ni makafiri. Firauni ni mfalme, anakosa nini? Kila kitu iko nacho. Lakini alipokuja Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wassalam, Bi Asia akamwamini Mtume Musa, Firauni akakataa kumwamini. Ndoa ilifanyaje? Sheikh, sinaona mimi mume wangu tangia ni wala asali, lakini tu mimi nasikia nampenda. Anampenda tayari kuswala. Ana mume wake mfumo, lakini anampenda. Qur'an anatuambia we na yeye mko ni ekipe moja tu hiyo, timu moja hiyo. Wewe usingoje kutuvuruga hapa na maulizo mengi tu. Haviendeki, havikutani. Umempenda kwa ajili ya Allah, akijitoa kwa Allah, mapenzi yanakwisha, yanakwisha. Bwana ni mchumba wa Ulaya. Tumegundua kwamba Ni muuza drug, na kila siku anakufurnir kila unachokitaka, anatuma nguo, ashakuzia gari, ashakujengea, aisha ni sasa Sheikh, lakini kwa kweli huduma Sheikh, nishakuona kuna unataka kwenda wewe, nishaona kuna unataka kwenda wewe. Unatazama dunia ndio iko mbele ya macho yako, haumtazami nani? Unamtolea maweza bana, nasikia eti Sheikh amesema kwamba ni haramu kuendelea kuishi na mwanaume mwenyewe anaosha droga. Ambaye amua wewe, nisha kwanza ile gari yangu utafana kunyang'anya. Nama ukali ukali kwenye alipitia juu ya dunia, utakufa utaviacha, utakufa utaviacha. Bi Asia mke wa mfalme aliheba kila kitu. Acha wewe wanakutumia tumia vitu. Bi Asia alikuwa na bieshiemu imraatu Firaun, na alivyoamua kumpinga mme wake, mme katili wa Firauna dhil autad. Autad ilikuwa ni kitu mfano wa pine, wamekiweka hapa, wamekiweka kwenye ukuta. Ukimfanyia makosa kwa kimoja kiko hapa, kingine kiko hapa, hivyo wamebandika, wanakufunga hapa katikati, kisha wanafunga kamba kwa huu mkono, wanafunga na pale, wanafunga kwa mguu, wanafunga na pale, wanafunga mkono, wanafunga na pale, wanafunga mguu, wanafunga na pale, kisha wananyonga mpaka mkono uchomoke na mguu uchomoke na ili vyote vichomoke. Mtu anakufa vibaya sana. Alikuwa anaweka watu pale. Bi Asia alikuwa anayajua hayo yote, anamwambia mume wake, mimi kwa Allah sibadiliki mimi. Alwala sio mwimbo, dada zangu, sijakutuma kufika nyumbani ufunge mizigo, sikukwambia hivyo. Tunaenda polepole, si ndio jamani? Hey, mlinganie, si unampenda aje unamwacha ende motoni. Bali kuna neno kina mama anaambia mimi mume wangu badala kuwa mke wa pili bora ende kazini. Weye hauna mapenzi na huyo mme, bimaana siku ya kiyama mtakuwa mashariki na ataenda motoni, wewe ndio wapi? Na Allah hawezi kuacha. Hakuna mke wa hivyo, una mapenzi na mume wako unamwacha ende kazini. Astaghfirullah. Dada zangu, dunia isitupeleki, rejea karibu. Tizama Asia, wali Firauni alimchukua akamchanja chanja, akamweka kwenye jua, akamweka jiwe kabambi juu, jua linampiga, alipigwa bakora za hali ya juu mpaka minofu inatoka. Firauni anakuja anamwambia, unasemaje? Uko tayari kurudi imani ya kuniamini mimi ndo Mungu wako au ngaliki kule kule? Unajua dua aliombaga, dua ya maajabu kuonyesha kwamba mama alikuwa ni mcha Mungu. Rabbi benili indaka baitan fil janna. Hii formule sio hatuko mtafsiri ya Qur'an, lakini wallahi maneno ya maajabu. Angesema tu rabbi benili daran fil janna, Allah nijengee nyumba wapi? Lakini indaka, karibu yako, nijengee nyumba tena karibu yako. Mbona nasikia ni dua ya kawaida, sio tu nijengee nyumba, karibu. Allahu akbar. Niwe mbali na huyu mwanaume, niwe karibu yako Allah. Bi maana tangio duniani alikuwa karibu ya nani? Ya Allah. Rabbi benili indaka, kwako Allah, kwako Firdaus, halafu kwako karibu. Alwala, dada zangu, kupendana kwa ajili ya Allah na kukataana kwa ajili ya Allah. Sasa we mwenyewe amsemeshani hata salamu, wallahi unampita ndugu yako Muislamu juu ya dunia. Achana na hivyo, usivunji undugu kwa ajili ya dunia. Shekhe wa kweli alinizulia akaniteta akamsamehe, ni dunia. Nitoe mroho kutembea na mizigo mroho, jivue hiyo mizigo. Nikimtolea salamu haitiki, potelea mbali, we mtolee mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Allah amefanyaje? Yeye atabaki nayo, mwenye nayo apande nayo ashuke nayo. Wewe umeshajua mvuko.
Jamani, alwala, hichi kisomo hichi sio mchezo, na kwa kuwa tu ni sikisomi sawasawa, sipendi kuingia ndani sana, msikakimbie darasa na woga maskini. Sasa wallahi nimeanza leo leo, lakini kisomo cha leo man, ilikuwa ni mimi tu, sio wewe. Mimi sikukusudia wewe. Mimi natoa darasa, na wallahi ukiona umefika kwenye darasa mambo yamekugusa, mshukuru nani? Hey! Bi Asia aliadhibiwa, anamwambia Allah, nakuomba nipe njengee nyumba kwako peponi, kwako, karibu yako. Alwala walbara, yani alimkataa mme wake ukweli wa kumkataa. Huyu ni kafiri, amemkataa Allah, mimi nitampenda kivipi? Habikutani, habikutani. Naam, kuna Kiswahili mjini Sheikh, wenye wanayafanya hayo wamejaliwa. Nitaenda na vijibu vyote. Wewe hujajaliwa, wewe haujajaliwa, unataka akupe jicho la tatu la hapa kama Masihi Dajjali, watu watakukimbia. Haujajaliwa wewe, uko Muislamu tena ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, haujajaliwa. Hiyo ni neema kubwa ya hatari duniani. Inabaki wewe sasa, pigana na roho yako, ishinde roho yako, umwelekee nani? Allah. Allah. Wallahi jirani anakufanyia vitimbi mpaka mnachukia. Unajua sheitani ni technician, ni mjanja. Kuna sana kutafuta wewe, anashindwa, anapita kwa rafiki yako, anakugombanisha wewe na nani? Na rafiki, mnakataa kutoleana hata nini, hata salamu. Anajua ameshakumaliza hapo. Juu ukifa hivyo matendo yako hayapandi kwa nani? Kwa Allah. Ya nini? Kumbuka che kisomo alwalau walbara, kumbuka kile kisomo. Siwezi mimi. Unamfuata nyumbani kwake, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa alaikum salam. Anakutizama na kubeula, anakusonya, usijali, nilikuwa nimekuja hapa dadangu kukuomba msamaha, na wewe ndio ulikosewa. Nilikuwa nimekuja hapa dadangu kuomba msamaha, tusameheane. Mimi binafsi nimekusamehe na wewe nisamehe, turudi kama juzi na jana. Sisi ni Waislamu, alwala walbara. Abikubali asikubali, lakini wewe umejivua huyo mzigo. Mko tayari? Mko tayari? Pote ni binadamu, ni binadamu. Mtu tunakatana si ni kwa ajili ya nani? Mtu ameritadi, umemlingania, vimeshindikana, huyo ndo tunaachana kabisa. Juu umemkataa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sio juu mligombania urisi. Urisi leo umetenganisha familia, parsele moja choo mbili. Waislamu wallahi, parsele moja choo mbili. Siku anakufa mtu anakosa hata namna ya kuingiza jeneza. Waislamu tuko wapi hivi vitu? Tupendane kwa ajili ya nani? Na tukataane kwa ajili ya Allah. Leo mme wako najua utaenda kumwomba msamaha, sema inshallah. Nenda mwambie mume wangu yote yaliyopita na kuomba msamaha, wallahi nimesoma kisomo leo na nakuahidi kwamba nitabadilika, tangu nabadilika kweli. Unampokelea kule kumlango. Ongo kweli jamani, tutaanza mwanzi, anzeni jamani, muonyeshe na umwambie nakupenda kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, ukimpenda mtu kwa ajili ya Allah mwambie kama nakupenda. Lakini wanaume kwa wanaume na wanawake, usije kuniambia mimi nimetishe, wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah, usiniambie. Mimi usiniambie. Ila mume wako mwambie, mwambie na umuonyeshe ki vitendo mpaka uvute hata yale. Unajua binadamu ni binadamu, tuna wenyewe tunakoseana. Vuta mpaka mwenyewe alikuwa anaikaa anena anasema wallahi bana nilipata mke. Akaenda kwenye ligala anapandisha mabega juu, wenye kulia wako wanalia, anaambia jamani, mwe mnalia, mimi wallahi na mtu nyumbani si mchezo.
Naam, wallahi. Tunakutana naye njiani siku moja nasikia na Sheikh Abdul Jabbar, njoo kwanza hapa. Chukua soda hapa. Sasa hii soda mbona huyu bana haja alwalau walbara. Nyumbani mambo yamebadilika. Mmenikubalia jamani? Insha Allahu Taala. Tumalizie darasa letu. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anatuambia, ndio hii iko katika ushahidi hapa, Suratu Al-Mujadila aya ya 20 na ngapi na mbili, ndio mnayo nyinyi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri, huwezi kuwakuta watu waliomwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho. Wanafanyaje? Wanafanyaje? Yuwaduna, ni mada haraka sita. Ukiwa unaisoma hii aya unakokota haraka sita. Yuwaduna man hadallaha, huwezi kuwakuta watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho wakawafanya warafiki wale wa ndani, rafiki mlinzi, rafiki tunanyimana usingizi, watu wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Haviwaji, haviwaji. Allah akaendelea anasemaje? Wala ukanu aba, wala ukanu wenye vitabu kana kanu, mko mnasema kana, wala ukanu, japo wawe baba zao. Yani aba hapa ameingia wazazi, japo awe baba japo awe mama, utamhudumia tu kwa kuwa ni mzazi, maadamu angaliki mzima. Lakini eti mimi mwanangu nataka uniuzie pombe, naambia haiwezekani. Mola wangu alifanya nini? Amenikataza. Nitakutolea razi, mwambie toa razi, usitoe moja tu, toa hata razi 500. Pombe siuzi. Pamoja na kuwa ni baba au ni mama. Kwa nini Allah aanzie hao? Kwa kuwa ndo ngazi ya juu kwa viumbe, si ndio jamani? Baba na mama. Lakini Allah anakuambia pamoja na kuwa ni hao, kwa Allah hamna. Mwanangu, nakwambia ule mme wako anapenda penda sana kusali, wamekuja wachumba wawili, au anapenda kusali na huyu mwingine yuko na hela, hata kama asali, mimi nimechagua huyu wa hela. Naambia mama, hapana, mimi nimependa huyu mwenyewe anasali. Tunapendana kwa ajili ya nani? Haya, japo wakiwa baba zenu au abnaahum, au japo wakiwa watoto wao, mtoto ule uliyemzaa miezi 9 tumboni, kwa ajili ya Allah tutakataana. Tutakataana kabisa. Au ikhwanahum, au ndugu zao, dada au kaka, dada au kaka, kwa ajili ya Allah tutakataana. Au ashiratahum, au jamaa zao. Panaingia marafiki, panaingia majirani, kwa ajili ya Allah tutakataana hapa. Allah akasemaje? Wenye hiyo imani ya kupendana kwa ajili ya Allah na kukataana kwa ajili ya Allah, ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao ndio wenye Allah mwenyewe ameandika imani ndani ya roho zao. Allah mwenyewe anathibitisha kwamba hawa ni waaminifu. Waaminifu. Ametoka kwa mme anaenda nyumbani, anajua nyumbani hawana kitu, lakini maadama mme amekataa kusali, amekataa kuacha ufumu, amehera nyumba ya ghorofa, gari na nini, vyote ameacha, lakini amerudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah mwenyewe anathibitisha imani katika roho zao. Wa ayyadahum biruhin minhu, na anawatia nguvu kwa Roho Mtakatifu kutoka kwake. Nimetumia Kiswahili cha kuwashtua kidogo. Hey, Roho Mtakatifu tunaye sisi. Allah anakupa nguvu.
Ndipo unamuona mwanamama anafika nyumbani kwao hana mtaji, hana nini, lakini hatetereki. Sio mama fulani, ule mtu mwanamke ana roho ngumu, wewe ulikuwa hujui, ulikuwa hujui. Hiyo nguvu imetoka kwa nani? Kwa Allah. Analala na njaa, wazazi ndio wanamuelekea. Tulikwambia mnajifanya hiyo dini yenu. Sasa hapa utakula shehe hapa. Shehe wako yuko wapi hapa? Unaambia mimi sikutoka kwa ajili ya shehe, nimetoka kwa ajili ya Allah. Akijirekebisha nitarudi, kama hajirekebishi tunaachana mimi na yeye. Utaishi aje? Naambia maisha yangu yako mikononi mwa nani? Wa Allah. Ondoeni uoga wa maisha, ondoeni uoga wa maisha, ndio kinawasumbua watu. Utaingia motoni, dunia unaiacha nyuma. Wallahi, hao Allah atawapa nguvu kwa roho kutoka kwake. Sikiliza sasa malipo sasa, wayudkhiluhum jannatin, atawaingiza katika mabustani tajri, yenye kupita chini yake, tajri min tahtiha al-anhar, yenye kupita chini yake mito. Miche kinaniwaga sana ni hiki, khalidina fiha, hapo humo wataishi milele. Raha za hapo sio tu kuishi milele, hakuna kufa, hakuna kuumwa, ni starehe moja kwa moja. Khalidina fiha, humo wataishi ndani yake milele. Radiyallahu anhum, kikubwa kuliko yote. Salamu alaikum. Kikubwa kuliko yote, kuliko hata pepo. Fateni vizuri, kikubwa kuliko hata pepo, kupata radhi ya nani? Radiyallahu anhum, Allah tawaridhia. Hiki ni kikubwa kuliko hata nini? Pepo. Wallahi, radhi ya Allah, radhi ya Allah. Allah akasemaje? Ulaika, hao wenye hiyo sifa, Hizbullah, ndio kundi la nani? La Allah. Hapa nakumbusha kidogo, pana kundi ni moja mnalisiaga maradio na matelevizio, liko kule Irani, Irake, sijui inaitwa Hizbullah. Ni wale ni mashia makafiri, wakajiita ati wenyewe ni kundi la Allah. Wale ni Hizbu Shaitan, sio Hizbullah, ni Hizbu Shaitan. Ndio wale mnaona wanajipigaga, wanajichana chana, ndo hao eti wanaita eti ni kundi la Allah. Hiyo ni dini ya modeli gani kama sio kuterekera? Wanatambikia, wanafanya matambiko mchana kweupe, alafu wanaita eti ni kundi la nani? La Allah. Allah ana huruma wallahi. Yaani watu wanampinga mchana kweupe, lakini wanajiita kwa eti ni kundi lake. Ulaika hizbu, kundi la Allah ndo hawa wenye kusifika kwa sifa mbili za karibu, alwala walbara. Ulaika hizbullah, hao ndio kundi la Allah. Ala, ikati herufi ya kuamsha watu wenye kulala amke. Sikilizeni jamani, inna hizballahi, hakika kundi la Allah, humul muflihuna, hao ndio watakao faulu. Alwalau walbara. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea wiki kesho insha Allahu taala. Hatuna haraka, lakini twende tunafaidika. Tunamwomba Allah tupe mazuri duniani na akhera, atutimizie ndoto zetu zilizokuwa nzuri. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.